Sasa kama kuna maisha ya marais namna hiyo, mzee wangu, sasa si bora apewe kura yeye tu na mimi ninunue basikeli nyingi nizifungie ndani, akichaguliwa yeye basikeli zote ziwe pikipiki. Anawadanganya. Hakuna mtu anaweza kushirikiana na sisi katika kuleta maendeleo kama Rais Magufuli. Mpeni zamana. Hili jimbo letu lilipotea, na rais kasema wazi, safari hii watakaonichukia na mimi nitawachukia. Maana yake nini? Maana yake kwamba miaka 5 ya kwanza hatukumchagua kwa maana ya jimbo, lakini kuna vitu katuletea. Tumeona barabara itapita nzuri hapa, na rais kasema ndani ya miaka 2 barabara itakamilika. Anajenga nyingine kutoka Ifakara kwenda Malinyi, Songea, Ifakara, Mlimba, Njombe ya lami. Nataka niwaambie, baada ya miaka 2 barabara ikikamilika kwa lami hapa, mambo yetu yatabadilika. Shamba la milioni 1 litakuwa milioni ngapi? Kiwanja cha 500,000 kitakuwa milioni, kwa sababu barabara imekamilika. Wazee wangu, mama zangu, vijana, muamini Rais Magufuli amewatetea wanyonge miaka 5 ya kwanza iliyopita, na sisi leo tunajeuri kwa sababu ya rais nani? Sasa wagombea ubunge tuko wawili, CCM na CUF. CUF wamekuja jana, niliomba mafuta na nimemchangia, lakini mgombea wa CUF anasemaje? Rais wake Lipumba anamuunga mkono Magufuli. Kwa hiyo na wao wapo kuonyesha demokrasia ipo. ACT na Chadema waligombana wenyewe, wamefukuzana wenyewe, hata CCM hatuhusiki na hao. Hakujua kuna Nabii Shila alikuwa anapita huko, sio Nabii Shila kagombea ubunge, Nabii Shila bilioni ya Shila kagombana na Kitendo, wamefukuzwa wote. Sisi tunajua hiyo mambo, hatujui kwa sababu 2015 tuligombea na wote walikuwepo. Kwa hiyo awamu hii nao tulijua wote watakuwepo. Kwa hiyo ukienda kupiga kura utaona madiwani wengi itakuwa CCM kuja kwa alama, omba Mungu tumbukiza kwenye sanduku. Kwa hiyo mbunge utakuta CUF na CCM, utakuta picha ya mtoto wa fundi cherehani ipo pale. Au unajua ukininyima kura mimi hata Mungu anakulaani tu. Kwa sababu mzee wangu alikuja hapa wakati fulani, tukaenda kule na mzee akaniandalia na mbuzi, tukakubaliana mambo ya kufanya kwa wafugaji, tukakosa maduka mpaka yake, tukasema tusiwe na nongwa, huku ni nyumbani, tuendelee kushirikiana, sawa. Kwa hiyo unakuta pale kuna CUF na CCM pia na NCCR itakuwepo, kwa sababu mgombea wa NCCR amejitoa baada ya karatasi kuchapishwa. Kwa hiyo kwenye kile kisanduku unapiga kura bila kugusa kiboksi. Ukigusa kiboksi kura imeharibika. Chukua kalamu yako, unamuomba Mungu, unagusa pale, Bwana asifiwe. Unagusa pale, salamu alaykum, umemaliza. Unamuomba Mwenyezi Mungu, nilipiga kura yangu, wajalie hawa niliowachagua watuongoze kwa amani, wakumbushe matatizo yetu, wayafanyie kazi. Sema amina. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimesimama hapa kuwasalimia. Leo tuko Sululu, tuna mkutano mkubwa pale Sululu. Nimesema nisiwapite, nisimame hapa. Tumebakiwa siku 4, tumuombe Mwenyezi Mungu uchaguzi ufanyike kwa salama, na sisi mtakaoenda kutupigia kura msilete vurugu. Lakini nataka niwaambie, atakayeleta vurugu nyie mbipu tu kwenye namba zetu, namba zile pale, bipu au tuma message. Wako vikosi vya askari wamevaa za kiraia kila kata, na barabarani hapa kila senta watakuwepo. Kazi yao ni kulinda amani. Kwa hiyo mama zangu, msiwe na hofu, pigeni kura, msivunje amani, muombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawasaidia. Mimi ninachowaahidi ni kuwasaidia kubeba mambo yetu, kutatua baadhi yale makubwa, kumuomba Mheshimiwa Rais. Kama 2015 tulimwambia rais na tulimuomba. Kuna ambao mlikuja Ifakara pale, unakumbuka? Nilimwambia Mheshimiwa Rais, barabara hii. Rais akasema haipo kwenye ilani, lakini nitaleta mkandarasi. Sikaleta hapo. Tungekuwa tumemchagulia mbunge na ana adabu, hii ingekwisha kamilika. Kwani tunajua tulikosea wapi? Mlebola, tunajua tulikosea wapi?
Sasa tunarudia makosa hapa, eh? Wangapi watamchagua Magufuli tarehe 28? Haya, unamwambia Mheshimiwa Rais, nimesimama Mbarali, nimeomba kura na wakasema kwa mambo mmefanya katika nchi yetu watakuchagua tarehe 28 wewe mbunge na diwani, kwa sababu wanakuamini kwa yale uliyofanya. Katika kuwaomba kura hawa walionyesha mikono juu hawa, hebu nyosheni mikono juu, Mheshimiwa Rais aone. Ndio wamesema watakuchagua tarehe 28. Hawa walionyesha vizuri. Tazama wale wote ambao walionyesha mikono juu wanajulikana. Kwenye lile banda la udongo pale pembeni kidogo hapa walionyesha mikono. Kwa hiyo sura zao mmeona kwamba hawatamchagua Magufuli, eh? Wakina dada, wale vijana wa kiume jamani, mbona mnazungumza nao tu? Tarehe 28 wakapige kura, watarudi, eh? Wangapi wanasema wataenda kuwashawishi? Basi nawashukuru sana, mniruhusu niende kwenye mkutano unaofuata ndugu zangu. Kidumu Chama cha Mapinduzi, maendeleo wewe! Na kaka zangu wale wote wa kijiwe cha bajaji pale nawaomba kura. Ambao watakuchagua naomba mikono juu. Hapa nimepata kura moja hapa. Kura wamenikataa kabisa, nawashukuru sana kwa msimamo wao, lakini nawashukuru sana, nawashukuru.